Mantiki TV.
Uhali gani mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Anita kutokea Mantiki TV. Unafuata kipindi cha Morning Stars. Leo tumepata bahati ya kuweza kupiga story mbili tatu na msanii ambaye anaitwa Dragon, ila sijapata kabisa kuweza kuelewa, maana nishawahi kusikia tena Dragon mwingine anaitwa kwa jina la Krali Boy. Sasa hapa tunasikia tena kuna Dragon mwingine kosi. Utakuwa unajua mengi sana kupitia kipindi chetu. Huyu hapa tunampa.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mantiki TV.
Eti nishawahi kupendwa na nikatendwa we, ila japo sijawahi kugusiwa. Mapenzi yangu so vidonda, tazama yanakera, ila mwenzenu naugulia. Sina mwingine tayempa moyo wangu isipokuwa ni wewe. Ah, baby no, I'm sorry God, baby ni wewe.
Mantiki TV.
Tumesikia hapa kuna Dragon na nishawahi kusikia tena Krali Boy na pia anajiita Dragon. Hivi unamfahamu msanii Krali Boy?
Ah, simfahamu.
Unamfahamu?
Yeah.
Hiyo maana Dragon, unajua kwanza Dragon mwenyewe unamjua?
Simfahamu na Dragon mwenyewe hapa ambao naongea naye ndo Dragon.
Dragon ni mnyama yuko vipi yani? Unamjua, unaweza kumueleza kwa kidogo tu.
So Dragon ni mnyama ambaye anachoma moto. Ya, ni mnyama ambaye anachoma moto na ndo mimi hapa. Yeah.
Kwa nini umeweza kujiita Dragon? Kuna simba, wanyama ni wengi, kuna simba, nani, tiger, nini. Kwa nini umeweza kuchagua tu kuwa Dragon?
So unajua kutokana na jina la Dragon sio kwamba nilijipanga mwenyewe, ila nilipewa na mashabiki kufuatana na kazi ambazo nazifanya.
Ulianza lini kufanya muziki?
So mziki wangu nilianza toka mwaka 2014 hivi. Yeah.
Ulianzia wapi? Hapa Kalemie ushawahi kufanya out?
Nilianza Tanzania nikaja Moba anyway nilikuwa nasoma ndo nikafika hapa. Nilipofika hapa ndo 2021 hivi ndo nikaingia sasa kwenye harakati ya muziki, maana nilikuwa bado nasoma.
Ushafanya collab na wasanii wangapi hapa?
Collab nishafanya na Az Baby na Faza Party na Aramani Business yo na Eminix.
Na wimbo ambao ulikutambulisha hapa Kalemie ni wimbo upi?
Nyimbo zipo nyingi sana, ila kuna nyimbo moja ambayo inaitwa Mapenzi Baridi ambayo nilifanya na Faza Party ndio ilinitambulisha sana.
Okay kabisa. Na unaongeleaje? Kwanza utuhadisie, unaonaje maisha ya wasanii hapa Kalemie?
So maisha ni mazuri, la kufatana na msanii mwenyewe anavyojiweka. Ya, kila mtu ana mwelekeo wake na ana idea yake kwenye industry ya muziki ya. Kwa hiyo siwezi kuchukua sana kila maisha ya mwanamuziki. So for me kwanza nipo fresh, maisha ni mazuri. Yeah.
Okay. Na msanii gani wa mwanamke mwenyewe unapendaga sana kufanya naye kazi hapa Kalemie?
Wapi? Hapa hamna msanii mwanamke hapa.
Kwa mna msanii Azi Baby ni mwanamke ni mwanaume?
So Az Baby kwa sasa yupo hapa, kazi yake ameshaanza kufanyizia nje, ni mwanamke.
Kama sehemu gani?
Ameshakuwa Lubumbashi.
Okay. Na wimbo ule unasema unahitaji wimbo?
Ambao nilimba naye unaitwa Nishike.
Nishike. Ilikuwa iko ishatoka tayari, ishakuwa na video?
So ameshakuwa na video tayari.
Ni nyimbo ngapi sasa ushafanya?
Kivyangu kutoa collab. So nishakuwa na nyimbo karibuni 6 hivi, 6 ama 5 ya. No, hamna, hazipo video, zote bado zipo audio.
Audio ni ngapi na video ni ngapi?
Audio inafanya kwa hapa ni 50,000 ndio tunarekodi audio. Yeah.
Na producer gani ambaye unapendelea sana aweze kufanya kazi yako?
So maproducer wote, mi producer akifanya vizuri naona natoa ngoma ambayo naiti song na nafanya naye kazi. Mimi sina ubaguzi.
Wanted unamjua?
So namfahamu.
Chris Beat pia.
Namfahamu.
Wote unafahamu. Unaonaje kazi zao?
Wote ni maproducer wanajiweza sababu wote nishafanya nao kazi. Tatizo Kalemie kuna kitu ambacho kinaitwa ubaguzi kwenye upande wa maproducer. Ya, ila kila producer ambaye naona tunaendana naye, so mimi nafanya naye kazi.
Na kwa studio mnalipa shilingi ngapi labda ili kuweza kufanya audio?
Audio tunalipa 50,000 ndio bei ya studio, ila kufuatana na makubaliano tunashuka mpaka kwenye 40,000, ila so 100% ni 50,000.
Okay. Na ushawahi kufanya concert ngapi?
So nisiwe muongo, bado sijafanya hata moja, ila so nilikuwa kwenye mashindano inaitwa GBM Production ambayo ipo kwa sasa, ndo sikupata kuelekea kwenda mbele, nikawahi kutoka.
Okay. Unamzungumziaje Cleopatra Marina?
So Marina kwanza ni msanii hapa.
Hey, wapa.
Tatizo simfahamu.
Fahamu. Na wakati ni mwanadada ambaye aliweza kwenda kuwatambulisha kwenye Vodacom Best of the Best.
Mimi ambaye msanii namjua alitoka hapa na alikuwa anajulikana ni Tukeli marehemu. Ila baadhi ya Tukeli sikuona msanii mwingine, simfahamu Marina, simfahamu kabisa.
Ah, okay. Na ushawahi labda kufikiria kufanya collab na Double K?
Sijawahi kufikiria na sidhani labda inaweza kuwa mbele, kwa sasa bado, na sijawahi kufikiria kufanya collab yote na msanii wa hapa.
Unamwongeleaje Amadape? Maana wewe pia ni msanii, unaona. Kuna neno fulani Amadape aliongea kusema kwamba wasanii wote ni washenzi bado sijui nini mambo kama wewe unaiongeleaje kwanza hichi kitu?
Yeye akisema kwamba wasanii ni washenzi na yeye ni msanii, maana yake anamaanisha nini mshenzi? Yeah. So, sababu akisema wasanii wote ni washenzi na yeye ni msanii, yeye so pastor, maana yake naye ni mshenzi.
Aha, okay. Na kwa nini umeweza kutaka leo tuweze kukutembelea? Una kipi labda ambacho unaweza kuambia mashabiki labda?
So ambacho nilichotaka kuambia mashabiki wawe sambamba na mimi, sababu mziki wa Kalemie sana sana huwa naona watu wanapuzia sana. Unajua kazi zangu wanazoea sana kufanya nje Tanzania, maana na babangu ambaye ananiwakilisha kule Dar es Salaam, Uncle B. Kwa hiyo ndo kazi zangu huwa nazifanyizia kule. Kwa hiyo tutahitaji mashabiki wa hapa wanisapoti, watembelee channel yangu ya YouTube, wasubscribe, ya itakuwa vizuri sana ili kusukuma kazi yangu kwenda mbele.
Okay, ulisema jina tena ni nani?
Naitwa Sabri.
Mimi jina nilikuwa sana.
Naitwa Sabri Dragon.
Sabri Dragon. Ah, okay. Na msanii labda wa nje ambao una ndoto ya kuweza kufanya naye kazi ni msanii gani?
So msanii wa nje, endapo Mwenyezi Mungu akijalia nikifanyikiwa, this time nakuwa na manager na sponsor. So maelekeo yangu sana huwa naelekea kwa Diamond Platnumz, maana ndo mtu ambaye kwa sasa anaheshimisha nchi yake.
Anaheshimisha nchi yake. Kwa nini sasa hujawataja kama wakina Fally Ipupa, Ferre Gola? Maana ndio eh?
So Fally Ipupa yupo Kongo na mimi nipo Kongo, umesema wa nje. Yeah.
So sorry, hapo kidogo nimejichanganya. Asante sana. Na labda unapangilia lini? Unapangilia lini kuweza kufanya concerts?
La, kwa sasa bado sijapanga hata kitu kimoja, maana nipo kwenye project za kufanya albamu ambayo itakuwa kwenye mwenendo wa gospel. Ya, kwa hiyo nikishafanya hiyo albamu ndo utaangalia jinsi gani kuhusu mambo ya concert na vinginevyo. Yeah.
Okay, Dragon ni mtu wa aina gani?
So for me Dragon ni mtu ambaye yupo fresh, yupo peace, ana miss watu wake na ukimsogelea, ila kwa wengine wanasema kwamba najigamba sana na maneno ya kujigamba, ila so nipo peace sana.
Okay, weekend yako unaipitisha wapi zaidi?
So sehemu yangu ya weekend sana this time huwa nazoea hapo, ukinikosa hapa utanikuta kwa Rius, ndio sehemu na kula kula upepo. Yeah.
Na wasichana wa aina gani hutaki waonekane kwenye video yako?
Wasichana ambao sitaki kuonekana kwenye video zangu. Yeah.
Wasionekane kabisa.
Wasionekane kabisa. Kwanza umeuliza kitu muhimu, hasa hasa ni wasichana hapa nyumbani. Sitaki kabisa kuonekana kwenye video. Sababu huwa wafanye video serious. Sio kwamba nawatukana, ila wafanye video serious. This time kuna mziki fulani ambao unaweza kuimba, unakuta ule mziki unatoa muonekano kufuatana na ule msanii alivyocheza. Lakini unakuta wasichana wa hapa hawachezi mziki serious, hawajui kupendezesha. Ila nakufuatana na wasanii kwa sababu hawajui nini ambacho wanachokifanya, wanareakia kutoa video ili waonekane tu. Yeah.
Una ushauri gani labda unaweza kuwapa ili wawe serious siku nyingine kwenye kazi?
So ambayo naweza kuwapa ushauri, naweza kuambia kwamba kabla nataka kufanya video, wale wanaotafuta maqueen video, wanatafuta queen video ambao ana muonekano na anamwambia awe serious, sababu ule queen video anaweza kumharibisha video yake, wanakuwa serious kwenye kazi. Yeah, ndio ushauri.
Okay, asante sana. Na neno lako la mwisho labda kwa mashabiki?
So kwa neno langu la mwisho wa mashabiki kwamba wawe tayari na mziki ambao upo studio unaitwa God You Are God, You Are God, na kuna nyimbo nyingine ambayo nikiwaza Jumamosi itaingia studio ya niliimbia kuhusu wanafunzi wa mwaka ambao wanamaliza mwaka wanasubiri nini? Wanasubiri matokeo ya. Kwa hiyo wawe tayari ili kusherehekea na ule wimbo.
Okay, unapata nini kupitia usanii?
So kwa sasa kwanza changamoto ni nyingi kwa wasanii wa hapa nyumbani haswa haswa, hakuna mtu yote ambaye ataniambia kwamba ameshaanza kufaidi kwenye muziki wa nyumbani, hamna. Ila bado changamoto ni nyingi sana, kudharaulika, kuchekwa nini, ila bado tunajipush hivyo hivyo ya.
Okay, na naona kabisa kiatu chako ni cha bei eh? Mimi huwa na kabisa mimi sifanyage kipindi kabla sijagusia hiyo sehemu. Hiki kiatu ni cha shilingi ngapi?
So hichi kiatu ni cha dola 60.
Na mwisho wa kuvaa viatu labda price yake mwisho kabisa ni shilingi ngapi?
So for me huwa navaa kiatu cha dola 80 kushuka. Yeah.
Ya,
Na hako ka jacket kazuri kabisa, ni shilingi ngapi?
nilijua tu utakagusia bonge la jacket hapo. Yaani hapo hii koti ambayo unaiona hapa inatoka Italy. Ya, hii sitokuwa muongo, nimenunua dola 40. Ya.
Kukata shilingi ngapi?
So nywele ambayo saluni ambayo nayoingia msanii wote hawezi kuingia hapa Kalemie. Ya, nakatiwa dola ya 15 saluni ya.
Tuambie. Asante sana. Sasa pia na tukimaliza kabisa Dragon, eh? Maana hey, Dragon hili jina linanipa wasiwasi kidogo, maana kunakuwa na madragon na nafikiri hapa kutakuwa Dragon ambaye anatakiwa kumpiga mwenzake abaki chini, mwingine apande juu, au sio?
Ila wewe ndo unajipa wasiwasi.
Aha.
Maana Dragon ni mmoja tu, hakuna Dragon mwingine. Wewe ndo unajipa wasiwasi.
Basi hakuna tatizo bana, ushasema kwamba Dragon ni wawili. Ah, okay, hakuna tatizo. Kwa sasa nataka unipatie majibu haya mawili. Tutoshe jibu la mwisho, swali la mwisho ambalo nimekuuliza. Unitajie majibu maswali mawili ambayo nimekuuliza ambayo unayokumbuka.
Majibu maswali mawili ambayo ulioniuliza. Unaniuliza kwamba studio nailipa shingapi na natarajia kufanya collab na msanii gani hapa nyumbani.
Okay, mpendwa mtazamaji wa Mantiki TV, tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Anita Princess. Ukitaka kutufollow unaweza kutufollow kupitia page ya Facebook, Instagram na YouTube. Ukitaka kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu, bonyeza alama nyekundu, subscribe, share na kucomment. Mimi naitwa Anita kutoka Mantiki TV. Asante sana. And wauni sio watu wazuri, and this is how we do.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.